Asante Mheshimiwa Spika, nami naomba kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Spika, sheria ya magereza ya mwaka 2002 kifungu cha 58 kinaainisha bayana kwamba magereza yanatakiwa kuwa na miundombinu wezeshi kwa maana ya mfumo wa maji safi, maji taka, malazi na kwingineko. Mheshimiwa Spika, ripoti ya CAG ambayo imetoka imeainisha mapungufu makubwa sana ya kiufanisi kwenye mrundikano wa mahabusu na wafungwa, uhaba wa nyumba za magereza, uhaba wa magereza yenyewe, lakini pia uhaba wa usafiri na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nitaenda kwa haraka sana kwa kuanza na mrundikano wa wafungwa na mahabusu. Mheshimiwa Spika, ameainisha hapa mwenzangu aliyepita, lakini hata ripoti ya CAG imeainisha. Na hata nikitolea mfano kutoka kule kwetu Tarime, gereza limejengwa enzi za mkoloni 1942 kwenye uwezo wa kubeba watu 209 tu. Lakini sasa hivi ukienda unakuta saa nyingine wafungwa na mahabusu kati ya 460 mpaka 600 mpaka 670. Na hii ni hatari zaidi, mara tatu zaidi ya uwezo uliopo. Kwa hiyo ilikuwa dhahiri kabisa serikali kutambua kwamba population ya sasa hivi of course imeongezeka, na population ikiongezeka hata rate of crimes zinaongezeka, na watambue tu ni upeo wa kawaida. Kwa hata majengo yaliyojengwa kipindi hicho yatakiwa either yaboreshwe na yaongezewe, yawe expanded kuweza kuaccommodate kiwango cha watu kilichopo. Mheshimiwa Spika, ripoti inaainisha kabisa kwamba jeshi la magereza ilikuwa na mpango mkakati ambao uliainisha kujenga magereza 10 kwa miaka 5, lakini haikuweza kufanya hicho. Badala yake ikajenga magereza mawili ambayo wanataka kufanya needs assessment au kufanya uhakiki wa mahitaji, wakaenda kujenga Ruangwa na Chato ambapo kiwango cha uhalifu kipo chini sana, wakaacha huku kwingine. Na wameainisha kabisa huo kwamba ni ubadhirifu na kwa hata hawana mpango katika bajeti yao ya mwaka wa kipindi wajenga hayo magereza. Ukiangalia huku kwingine, Mheshimiwa Spika, mrundikano ni mkubwa sana. Wameainisha Keko na kwingineko ambapo tukiacha hivi tunasababisha magonjwa na kadhalika. Sasa mimi ningeshauri tu tuwe tunafanya needs assessment, uhakiki wa wahitaji haya magereza wanaenda kujenga wapi. Kwa mfano gereza la Tarime imejengwa ni zamani, nimesema linavuja, lingeweza kukarabatiwa na kuweza kujengwa kisasa zaidi kuweza kuwapokea hawa watu. Lakini pia ukiangalia unakuta Rorya wanajenga mahakama, watu wa Rorya wanakuja kuhifadhiwa pale gereza la Tarime. Haya magereza hayana usafiri kama nilivyosema mwanzo. Hasa mkishamaliza kujenga ile mahakama wilaya ya Rorya, hao watu kwa wanatoka vipi Tarime kwenda Rorya wakati hamna usafiri magari kwenye magereza? Tangia walivyotoa mwaka 2008 walipewa misaada tena ni Arusha, Dodoma, Dar sijui na Pwani, magari mawili tu. Serikali mpaka leo hamjawahi kununua magari ya magereza kuweza kupeleka mahabusu mahakamani, na hii inapelekea mrundikano wa wafungwa na mahabusu kuendelea kuwepo. Mahabusu wasipoenda gerezani, na maana kesi inazidi kupelekwa mbele, mrundikano unaendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, kama tunaweza tukanunua magari ya fire, magari ya washawasha ambayo ni zaidi ya milioni 500 600 huko, kwa maana gari moja tu lingeweza kutumika kununua hata zaidi ya magari 5 mpaka 6 kwenye magereza. Kama tunaweza kununua haya magari ambayo yanatumika mara moja baada ya miaka 5, hayana faida yoyote wala tija, wakati uchaguzi ndio yanatumika kuzuia ghasia. Kwa nini tuweze kununua magari ya magereza kuweza kusafirisha hao Watanzania ambao wanasubiria kusikilizwa kesi zao waweze kwenda mahakamani na kuepusha mrundikano wa mahabusu kwenye magereza yetu? Lakini kama tumeshindwa, tuangalie possibilities zingine. Haya magari yamekaa tu. Mwaka ule bunge lililopita Mheshimiwa Masauni akiwa naibu waziri alisema wanaangalia kuyafanya yawe magari ya zimamoto. Sasa baada ya kuzima moto yapigeni tu mnada kama inawezekana, mnunue magari mengine ya jeshi la magereza. Mheshimiwa Spika, uhaba wa nyumba za wafanyakazi. CAG ameainisha kabisa kwamba kwenye mpango mkakati wenu mmeainisha kwamba mtajenga nyumba takriban 14,000 na kukarabati nyumba 2,000, lakini hamkuweza kufanya hivyo, na uhitaji wa nyumba za wafanyakazi ni zaidi ya 14,747, na hii ni kinyume na Prison Standing Order mwaka 2003. Na ameainisha gereza la Segerea mathalan zaidi ya wafanyakazi 65, asilimia 65 wanakaa nje ya magereza, kinyume kabisa. Gereza la Wazo wamesema zaidi ya asilimia 72 wanakaa nje ya magereza. Sasa mipango yetu ni ipi? Tunapanga, tunaainisha, lakini hatutekelezi. Yaani mpango mkakati wenyewe unakuwa kama uko tu, yani hautekelezeki. Kama picha tu unakuja kwenye daftari ukipekua kitabu unafurahia, lakini hamna utekelezaji wowote ule. Mheshimiwa Spika, kingine imeainishwa pia uhaba wa usafiri, na hii inaendelea kucement. Uhaba wa usafiri.
Tukishindwa kuwa na usafiri kupeleka watu kwenye mahakama, basi tujenge hata mifumo ya kisasa, kesi ziweze kusikilizwa kutoka kule kule wakiwa magerezani. Maana mahakamani tumeona wenyewe wanakuja na mifumo ya kisasa. Na kuna nchi zingine kama Zambia, mahabusu wanasikilizwa kesi zao wakiwa kule kule. Kama tumeshindwa kununua gharama za magari, kama tumeshindwa kujenga magereza, kupunguza mrundikano wa wafungwa, amini mahabusu, tuweke mifumo ya kisasa iweze kutumika. Na kingine, Mheshimiwa Spika, ni uhaba wa miundombinu na mifumo ya kiusalama. Ripoti imeainisha kabisa kwamba katika magereza yote yaliyotembelewa 15, ni magereza mawili tu yalikuwa na CCTV camera. Gereza hazina scanner, hazina metal detector, hazina hata searchlight hizi. Na hii nishaisema hata mwaka jana. Nikapiga kelele, wengine si ni wahanga, tumeshaenda huko. Ukifika unavuliwa nguo zote, unabaki kama ulivyozaliwa na mamako. Unaambiwa uruke kichurachura ili waone kama una object kwenye mwili wako. Ni udhalilishaji na unatweza utu wa binadamu. Kwa nini msilichukue ili mlifanyie kazi, muweze kuhakikisha kwamba mnaweka hivi vitu?
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.